Gokushika. Esafari ya kwizako Yesu elendihu olonale iyene na todo jagokushika. Mpya Yerusalemu, mpya Yerusalemu lechalo lyawoye gibotale.
Uhali gani mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, asante kwa kusubscribe. Lakini pia bado naendelea tu kusisitiza, unaweza ukashare link na ndugu jamaa na marafiki ili kuendelea kupata vitu vizuri na vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa NYTV. Leo tuko Njombe, tayari tumeshafika Njombe kwenye mkutano mkuu ama kongamano kubwa la idara ya maombi litakalofanyika hapa Njombe, na watu wengi wameshafika, na hapa tulipo ni kanisa la TAG Njombe ambako ndiko kongamano hili litafanyika. Watu ni wengi wametoka mikoa mbalimbali wamekusanyika hapa, na sisi NYTV tuko hapa na utapata tukio zima kutoka hapa hapa kwenye channel yako ya NYTV. Mimi naitwa Esther John, nikukaribishe sana wewe, uendelee tu kubaki hapo hapo na utapata vitu vizuri kutoka huku Njombe. Tuko huku na kuna baridi, kwa unaweza ukaona hapa, mimi hapa ndo nimejikinga na baridi. Si unajua hatujazoea miji ya wenzetu bwana. Kwa hiyo tuko hapa tunamwamini Mungu mambo yatakuwa mazuri. Kuna watu kadhaa tutaongea nao, akiwepo mkurugenzi mkuu wa idara hii ya maombi. Huyu ndo mkurugenzi, tuko naye hapa, atajitambulisha kwa majina yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu sana, amekuwa mwema kweli.
Hongera sana, naona ndo umeingia leo mjini Njombe.
Ya, sasa tumeingia kabisa na tuko tayari kwa kazi nzuri na baraka kwa ajili ya kutikisa Njombe pamoja na tuseme Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Mungu wetu yupo kazini.
Asante sana. Mtazamaji angetamani kufahamu unaitwa nani na nafasi yako katika idara hii.
Ya, mimi naitwa Mchungaji Crispin Madembwe na ndiye mkurugenzi mkuu wa idara hii ya maombi kitaifa. Yes.
Asante sana. Tumeona kongamano hili limefanyikia Njombe, lakini makongamano mengi ya kiidara tumeona yanafanyikia Dodoma. Labda kwa nini imekuwa Njombe na sio Dodoma?
Ya, unajua tumekuwa na jambo zuri sana ambalo tumekuja kulizindua huku. Kuna kambi zuri la maombi, lakini pia tunazindua mpango maalum ambao Mungu aliweka ndani ya moyo wa Baba Askofu Mkuu, swala la maombezi. Sasa tunataka tuzindue swala la maombezi. Yaani hii hapa ndio kwa mara ya kwanza tunazindua maombezi, mkakati huu ambao utasambaa nchi nzima. Kwa hiyo katika hilo ndio maana tumeona tu tuanzie huku Njombe, na kuna sababu Mungu ambaye ametaka tuanzie huku Njombe. Kuna mambo mengine yanajulikana katika ulimwengu wa roho, lakini pia ya, kwa sababu kuna vitu vingine nasema tuna privacy katika ya, unajua waombaji watu tuna privacy yetu pia. Yes. Lakini pia tumeweka Njombe kwa sababu pia ili eneo tulikuwa mioyo yetu tulikuwa tumejisikia kufanya hivyo, na ndio maana tumeamua kufanya hivyo katika kanda hii na katika jimbo hili, kwa maana kwamba kuna kitu kikubwa Mungu anataka aanzie hapa Njombe. Ya, nasema tu kwamba pia maongozi ya Roho Mtakatifu alituongoza pia tufanye jambo hili ambalo ni la kishindo kikubwa sana, na watu watasikia kwa sababu kuna mambo makubwa yatafanyika hapa, na ndio maana hata katika hili kambi tutakuwa tuna maombi, lakini pia tutakuwa tuna maombezi ile asubuhi maombi kama kawaida ya kambi, lakini ile jioni sawa, tutakuwa tuna maombezi ya mtu moja moja, miujiza, ishara, yani watu kuachia magongo itakuwa ni vitu rahisi tu vya kawaida tu, viwete kutembea, yani itakuwa ni kawaida tu, kwa sababu Mungu wetu huwa hawezi kuanzisha kitu hivi hivi, hapana. Aliweka neno hili ndani ya moyo wa Baba Askofu Mkuu, na sisi kama watendaji kazi ambao tuko chini yake lazima tutimize kile ambacho Mungu amekiweka katika moyo wa Baba Askofu Mkuu, na kitekelezwe na kifanyike katika hali kubwa, nguvu kubwa na kwa matendo makuu ya Mungu.
Asante sana. Mategemeo ni ya watu wangapi?
Watu ni wengi hapa, yani mpaka tunaangalia hata hapa mahali huenda hata maana nikiangalia watu ambao wameitikia, tunamwamini Mungu, lakini hata kama tutaweka matente mengi tu hakuna shida, lakini Mungu yuko kazini.
Idara kwenye maombi huwa ni kama kuna upinzani mkubwa sana. Wewe umejipangaje kama mkurugenzi wa idara hii? Watu wengi ni kama hawapendi sana maombi.
Hilo tunalitambua. Hata kwenye ukitaka ujue kwamba maombi ni kitu kizuri kwa wale ambao wameamua kusimama na Mungu. Na mara nyingi Mungu anatoa direction. Hata vita tunapopambana tunajua kabisa hii ni vita. Kwa hiyo wakati mwingine sisi wala hatunaga wasiwasi, na hasa sisi tunaitwa ni wapambanaji.
Sasa mpambanaji siku zote yeye mara nyingi hajihakikisha ushindi mapema. Yes, ushindi mapema, na tunajua kabisa kwamba kuna kitu kikubwa kitafanyika na Bwana yupo. Na tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa katika nchi nzima na watu wengi wanaendelea kuja mahali hapa Njombe.
Ni kambi la siku ngapi?
Tutakuwa na kambi ile ambayo itaenda kwa siku tatu. Leo kama hivi ni kufika, tutakuwa tarehe 28, 29, 30. Kwa hiyo tarehe 1 watu watakuwa wanatawanyika.
Asante sana. Mimi natamani kujua ndani ya hii miaka 13 ya Moto wa Uamsho, picha ulionao unaionaje?
Picha nayoiona mimi
Mambo ya huduma na kiutumishi na kila kitu ambacho tunakiona kwenye idara mbalimbali.
ya, kuna kitu ambacho mimi nakiona, kuna wingu ambalo lina, yani kuna wingu ambalo limeshatokea. Yani sisi hapa ni, yani nasema ni kama maji ulikuwa unachimba halafu unaenda kumalizia ile tone moja, nani ile nini tuseme ni kama kuna unachimba na sululu, basi unatoba mara moja tu maji yanachomoka. Ndicho kitu tunachokiona, kwa sababu ukiangalia hali halisi ya mambo ambayo Mungu ameanza kuyafanya, sisi wenyewe kwanza tunastaajabu. Na ndio maana hata wakati mwingine watu walikuwa hawaelewi, hata kipindi cha nyuma wakati Baba Askofu Mkuu Mungu ameweka hili jambo moyoni mwake, wengine walikuwa hawaelewi, lakini sasa wameanza kuelewa kwa sababu kuna vitu vinatokea. Na huu tunasema kwamba ni mwanzo tu, kuna mambo makubwa wategemee katika miaka 13. Na ndio maana hata sisi waombaji tumelibeba jukumu hili katika mzigo mkubwa sana. Hatulali wala yani kila wakati ndio maana tunakesha na kila wakati tunahakikisha kwamba kuna mambo makubwa yanatokea katika jambo hili. Na ndio maana hiki chombo kilipoanzishwa ilikuwa lazima kiwe ni chombo ambacho kitasukuma kuhakikisha kwamba swala zima la moto wa uamsho unaendelea kuenea. Maana tunasema hivi, kutokea tayari umeshaanza kutokea. Maana yake tunasema kuanza kuenea. Kwa hiyo ni kuenea tu. Yes.
Labda kuna watu ambao wamealikwa, watu mbalimbali, labda tungeweza kufahamu pia wageni.
Ya watu wapo ambao wamealikwa, na ndio maana hata katika majimbo haya wapo viongozi wengine watakuwepo na watu mbalimbali. Na lakini pia hili kongamano ambalo tumelifanya, tutakuwa ndani, kutoka tunafanya hayo maombi na tutakuwa tunafanya maombezi pia huko, lakini pia tumealika watu wote. Ile jioni watu wanakuja kwa ajili ya ishara na miujiza. Kwa hiyo watu wamealikwa, watu aina nyingi kabisa kabisa, Njombe hii na maeneo mbalimbali, na pia wageni. Ndio maana tunasema hii ni Tanzania nzima. Kwa sababu gani? Watu kutoka mikoa mbalimbali Tanzania wapo hapa Njombe.
Asante sana. Mimi na swali moja ambalo sitaki kulisema naje, lakini natamani tu ulijibu, pengine mtazamaji ataweza kupata picha. Hii idara ya maombi na maombezi, unaamini kabisa itaondoa dhana potofu kwa watu ambao wamekuwa wakikimbilia vikombe vya mafuta, wakikimbilia miujiza hiyo ambayo inasemekana huko, wengine wanakimbilia maji. Kumekuwa kuna sarakasi nyingi sana. Hii idara ya maombi, hebu tuhakikishie kwenye hili, inakuja kuondoa nini hasa kwa watu wengi wenye uhitaji wa maombi?
Yes, hii idara inakwenda kufanya mambo makubwa sana, na ndio maana dhamira ya Baba Askofu Mkuu kuanzisha kitu hiki, ameona vitu vingi sana. Kwanza ni kusukuma katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho kwamba mambo yaende sawa, kuhakikisha kila kitu kuna kitu kinatokea. Lakini pia kutokana na sarakasi nyingi ambazo zimekuwepo, hii idara inaenda kutoa jibu, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mwongozo wetu, moja ya vitu ambavyo tunashughulikia mojawapo ni vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanakwenda kufunguliwa, watu wanaanza kwenda kufanya yani yale maombezi ambayo ya kibibilia, unanielewa? Ndicho hilo ndio tunakaza mkazo wetu huko, na sio kukaza mkazo wetu tu huko tu. Ndio maana hata hapa watu watafundishwa mbinu mbalimbali, namna ya kuombea, namna mbalimbali, maana kuna vitu vingi vimeingia ambavyo vimekuwa ni tatizo. Sawa sawa. Ehe, kwa hiyo sasa tunataka huko makanisani huo moto huo wa uamsho, tunataka yale matendo makuu yafanyike yaliyo ya dhahiri, vile vitu ambavyo sio artificial, original, miujiza halisi itokayo kwa Bwana, sio ile fake ambayo imekuwa ikitokea watu wanafanya vituko vituko vya ajabu. Na hii inaenda kutoa jibu tena. Hii kuwa jibu sio kwa muda mfupi, hii inaenda kuwa jibu kwa muda wa kutosha kabisa, kwa sababu uamsho siku zote unapoanza unaanza alafu unaendelea. Kwa hiyo sisi hatutegemei kukatika, hii imeanza na tunaendelea na mpaka kieleweke.
Asante sana. Neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anatuangalia, na maana watu wanatufuatilia dunia nzima, lolote ambalo natamani wao walisikie labda ambalo utafanyika hapa, lakini ujumbe wako wote wewe kama mchungaji pia.
Jambo la kwanza nataka niwaambie kwamba watufuatilie katika, kwa sababu tutakuwa live, tutakuwa wanapata matukio mbalimbali na Mungu atakuwa akifanya mambo ya ajabu. Lakini pia hata wao wenyewe walioko mbali na wenyewe tunapofika kile kipindi cha maombezi, sawa sawa, kile kipindi cha maombezi, na wenyewe wawe tayari kupokea, na alafu wafuate maelekezo tunayofanya hapa, na alafu hata ikifika saa ya miujiza watu watakuwa wanashuhudia hapa. Lakini pia sio hivyo tu, hata wale wa kule tutawapa nafasi na wenyewe kutoa shuhuda mbalimbali kwa kile ambacho Mungu amewafanyia wakiwa huko huko, na kuna wengine wanaweza kuwa ndugu zao wanasimama badala yao, watakuwa wanaombewa. Bado Mungu atafanya mambo makubwa sana. Yes.
Swali la mwisho, walimu ambao wanahusika kwenye ili kongamano lote, hata wawili labda.
Ya walimu wapo. Ya tuna mimi mwenyewe kwanza ni mhusika ambaye nitakayefundisha katika jambo hili, lakini pia yupo kiongozi ambaye atamwakilisha Baba Askofu Mkuu atakuwepo kwa ajili ya ufunguzi. Lakini pia tutakuwa na makamu wangu na atakuwa mnenaji, na tutakuwa na makamu askofu kutoka jimbo la kule Dodoma Kaskazini naye atakuwa mnenaji. Lakini pia kuna na mwanakamati pia mwenzetu anaitwa Lilian mchungaji, yeye ni mjumbe naye atakuwa mnenaji. Kwa hiyo tumejipanga vilivyo na kuna kitu kitatokea.
Asante sana, Mungu akubariki. Mimi nikutakie tu kila laheri, na sisi kama NYTV tuko hapa kuhakikisha mambo yanakaa vizuri.
Amen. Mungu abariki sana NYTV, imekuwa baraka sana. Nyakati nyingi tumekuwa katika kazi hii na siku zote tumefanya kazi kwa pamoja. Mungu aendelee kukibariki chombo hiki, kimekuwa baraka kweli katika maeneo mbalimbali, na watu wameendelea kufuatilia na kuona kile ambacho Mungu anakifanya, na tena watazamia kumuona Bwana tena katika wiki hii. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo nimekwambia tuko Njombe, na kama unavyoona wamependeza kina baba na kina dada wako hapa kwa ajili ya kupokea wageni, kuwasajili wale wote ambao wanaingia. Kwa hiyo tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwao. Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Hongereni kwa kazi nzuri.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy Msigwa.
Dada Lucy, tuambie, toka mmeanza kufanya hili zoezi la kukaribisha watu ama kusajili watu mpaka dakika hii, picha ikoje kwenye kongamano hili la maombi, wingi wa hao watu?
Watu ni wengi, wamejitokeza kwa wingi na kwa picha ambavyo inaonekana, kunaonekana ni mambo makubwa yataenda kutokea mahali hapa. Kwa kweli uamko umekuwa mkubwa sana. Watu wengi wamejitokeza kutoka mbali, wengine wanatoka Dar, wengine Zanzibar, wamefika mahali hapa ni wengi. Kwa hiyo tunaona kama ni uamsho umeshaanza kutokea kwa watu. Watu ni wengi sana na tunategemea mambo makubwa yatatokea mahali hapa.
Asante sana. Uko hapa toka saa ngapi?
Tangu asubuhi.
Mungu akubariki, kazi yako ni njema. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Hongereni sana kwa kazi.
Asante.
Ungetuambia unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Nelius Nestori Gabriel, ni mwenyekiti wa mapokezi hapa.
Mwenyekiti wa mapokezi. Hebu tupe picha mpaka dakika hii ni kama watu 100 ngapi hivi?
Watu ni wengi. Kwa sasa siwezi kutoa data kamili, lakini watu ni wengi na mpaka sasa wanazidi kuingia kutoka mikoa mbalimbali. Ndio.
Asante sana. Labda wewe kama mwenyekiti, kuna changamoto yote ambayo umekutana nayo toka umeanza usajili asubuhi ya leo?
Kwa kweli changamoto hakuna. Mpaka sasa hatujapokea changamoto yoyote. Zaidi ya yote watu wamekuja na mwamko, yani wana utayari, wanapenda na wengi wanajua walichokuja kukifanya. Kwa hiyo yani hakuna changamoto.
Neno moja kwa wale ambao bado wako njiani sasa wanakuja.
Ambao wako njiani, sisi tunamuomba Mungu awasafirishe salama, wafike waweze kujumuika na sisi. Kimsingi tunaamini mambo makubwa kutokea Njombe.
Asante sana. Tunawatakia kazi njema pia. Hapa bado niko pia na kiongozi. Natamani tu kwa heshima yake ajitambulishe mwenyewe. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba.
Hongera sana kwa kuwepo mpaka wakati huu ukisubiri wageni.
Nimekuwa nasubiri wageni kwa hamu kubwa sana.
Ujitambulishe, unaitwa nani na nafasi yako?
Mimi naitwa Mchungaji Joseph Angolwise Kipukapuka, ni makamu askofu wa jimbo la Njombe Kusini na pia ni mratibu wa jimbo wa idara ya maombi.
Hongera sana.
Mpaka dakika hii watu wa kutoka jimboni kwako unaona wamekuja kanisa zima au?
Wako wameingia mpaka sasa hivi hapa. Ni wa kutosha kabisa.
Asante sana. Hali ikoje? Unaonaje mwitikio?
Mwitikio ni mkubwa. Maana tulikuwa tunadaiwa kabisa kama tufanyeje, itakuwaje? Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Mkubwa, yani una nguvu sana. Yani unapoona washirika wanaitikia, maana yake mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo tuna mwitikio mkubwa sana ambao utakuwepo hapa.
Asante sana. Labda unaweza ukaongea chochote kwa ajili ya wale ambao wanatufuatia kwa njia ya mtandao na wako njiani kuja hapa.
Kile cha kuongea ni kwamba wajue kwamba hali huku nzuri. Hali ni nzuri, mambo ni mazuri, kazi ni nzuri, tunategemea mambo makubwa yasiyo kawaida. Tuna uzoefu wa kujifunza vitu tumeviona. Hii inaonekana iko tofauti kuliko hata ile ya kule nyuma. Kwa
Asante sana. Hali ya hewa naona ikoje? Kwa yule ambaye anakuja aje na makoti mangapi au ya?
hali ya hewa ya koti la kawaida tu ndio, lakini hali ya hewa sio kama huko nyuma. Kuna miezi yake huku, miezi mibaya, miezi ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, lakini sasa hivi hapa hali sio mbaya.
Asante.
Kuzuri kabisa. Tunawakaribisha kwa nguvu zote waje kwa uhuru kabisa.
Haya, mtazamaji wa NY TV, kama ambavyo nimekuambia, uwe na amani ya Bwana. Sisi tutakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Tumeweza kuongea na watu baadhi na wote wana furaha na shauku kubwa. Kwa wewe ambaye uko njiani, jua kuna timu kubwa inakusubiri, lakini pia ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Mungu akubariki. Asante.